Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wasalatuhu wasalamuhu ala nabiyihi lmustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil hidayati walwafa. Amma ba'd, katika tamko letu la leo insha Allahu taala tutaieleza hadithi iliyopokewa na Alimamu Tirmidhi na Alimamu Ibn Majah iliyosumuliwa na Sayyidina Atiya As-Saadi inayosema la yablughu al-abdu an yakuna min almuttaqina hatta yadaa ma la ba'sa bihi khawfan lima bihi ba'sun au hadharan lima bihi alba'su. Hatofika mtu katika daraja ambayo kwamba daraja kama hiyo ni daraja ya wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka aache jambo ambalo kwamba halina mushkili kwa kuogopea kuingia katika jambo lenye mushkili. Maana yake kuna daraja kama tunavyoifahamu, daraja ambayo kwamba wanafika almuttaqun, wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na almuttaqun ni watu ambao kwamba wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawatenga akawaweka katika upande wake na wakawa karibu yake, na sababu ya kuwa hivyo ni kuwa wao wamejihifadhi na wakajitunga na mambo ambayo kwamba hayamfurahishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali yamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo natija na daraja ya ibada zote utakazozifanya, kila mmoja hudarajia afike katika daraja ya almuttaqin. Hata katika somu tunaoifunga, katika sala tunaoifunga, katika Qur'ani ile tunaoisoma, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani vitu vyote ambavyo kwamba sisi twazifanya twataka tufike katika daraja ya takwa, daraja ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na daraja kama hii si ngumu kuifikia, ila ni mtu mwenyewe aamue kuwa mimi nataka niifikie daraja kama hii. Na katika jumla ya sababu ambayo kwamba itakufanya wewe uifike katika daraja kama hii, antakuna minal muttaqina, ni hii aloitaja katika hadithi aliposema ni uache kitu ambacho kwamba hakina mushkili, hakina neno, kwa kuogopea na kwa kujitahadhari kuingia katika jambo ambalo kwamba lenao mushkili. Mimi nimeliacha jambo fulani, jambo kama hili lau kama mimi nitalifanya yaweza kuwa ni sababu mimi nikaingia kwenye haramu. Kwa hivyo sitolifanya hili ili isiwe mimi ni sababu kuingia kwenye haramu. Na haya ni mambo ambayo kwamba Muislamu ataka ajichunge nayo sana. Vipi wewe utaijihifadhi na kuingia katika jambo la haramu? Ndiyo ikaja hadithi kama hii, uliache jambo ambalo kwamba pengine waweza kulifanya, Pangine halina mushkili kwako katika kulifanya, lakini ukaogopea lau kama nitalifanya jambo hili mimi naweza kuingia katika haramu, kwa hivyo nitaacha kulifanya hili ili kwa ajili mimi nisiingie katika haramu. Kwa ajili lau kama utaingia katika haramu, yatakuwa yale yote wewe unaoyafanya ya ibada hayana chochote. Sayyiduna Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu asema, law sallaitum hatta takunu kalhanaya wasumtum hatta takunu kalautar lam yataqabbali llahu dhalika minkum illa biwara'in hajiz. Lau kama nyinyi mutaswali hatta takunu kalhanaya, muswali kwa ile swala ilivyokuwa nyingi, unavoswali sana ukawa wewe umepinda mpaka umekuwa kama kausi, ile kausi namna inavyopinda namna ile, na wewe ukaswali kulingana na kurukuu kwako sana na kusujudu kwako sana, ikawa wewe umekuwa ni kama kausi, umepinda kabisa, hata huwezi tena kusimama sawa kwa swala nyingi unavyoswali. Wasumtum, na mukafunga, hatta takunu kal autar, mpaka muwe ni kama zile autari, zile zembe ambazo kwamba nyuta zile ambazo kwamba nyembamba, manake mumekonda nyinyi, mmekuwa kama mshali, umekuwa kama mshali, manake umekonda kwa kufunga njaa nyingi, na umefunga mpaka umepinda, huwezi kwenda sawa sawa. Lakini Abdullah ibn Umar akwambia lam yataqabbali llahu dhalika minkum, Mwenyezi Mungu halikubali hilo kutoka kwenu. Manake swala yenu muloiswali kwa wingi na saumu yenu muloifunga kwa wingi, Mwenyezi Mungu haikubali illa biwara'in hajiz, ila ndani yake kupatikane nini? Wara. Wara maana yake nini? Nkujichunga, manake ujichunge na kile kinachoingia ndani yake. Mmoja aliulizwa katika ulamai, hebu tuambie ni ipi fadhila ya mtu kuswali swafu ya kwanza? Lakini akawa amjua yule anayemuuliza, akaambia kula cha halali kisha swali swafu yoyote. Kula cha halali kisha swali hata swafu ya nyuma ya mwisho kule kaswali, lakini ulichokula ni cha nini? Ni cha halali. Usiwe wapigania swafu ya kwanza, wapigania mbele mbele, kumbe unaokula ni haramu, wajipotezea wakati wako. Kwa hivyo akamwambia dharura kwanza la kuuliza ni kuuliza, je, mimi vipi nitakubaliwa hii ibada yangu na hii amali yangu? Akamwambia kwanza kula halali, kwanza kula ambacho kwamba hakina mushkil, hakina shuba, kisha ukiswali swala yoyote Mwenyezi Mungu anakuangalia. Wacha kuwa swafu ya kwanza ina fadhila yake, swafu za mbele zina fadhila yake, lakini zitakosekana zile fadhila ikiwa wewe utakwenda swafu ya kwanza, walakin tumboni kumeingia cha haramu, wewe mzima ni haramu, umemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haramu, itakuwa ile safu ya kwanza yako haina mushkil. Ndiyo Sayyidina Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin bin al-Husayn al-Sibti bin Ali bin Abi Talib wa ibn Fatimata az-Zahra binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam asema, ma min ibadatin afdalu min iffati batnin wa farjin. Ma min ibadatin afdalu min iffati farjin wa batnin, hakuna ibada bora zaidi kama mtu kujihifadhi tumbo lake na kujihifadhi tupu yake. Hiyo ndio ibada bora zaidi. Lau kama wewe wataka kufanya ijtihadi katika ibada, fanya ijtihadi katika kuhifadhi tumbo lako na katika kuhifadhi tupu yako.
Ndio baadhi ya ulamai wakwambia, ukisikia watu wanataja rijal, wanaume, watu wa kisawasawa, si kwa kuwa wanafanya mambo mingi, ni kuwa Mwenyezi Mungu amewaafikia wakaweza wakahifadhi tumbo lao na wakaweza wakahifadhi tupu yao. Ukiweza kuvihifadhi hivi vitu viwili, basi wewe umefika katika daraja ya kuitwa rajul, wewe ndo mwanamume, wewe ni mwanamume wa kisawasawa. Kwa hivyo tujaribu sana kujikenga na kuingia katika haramu ili tunaoyafanya yote yakubaliwe. Ndio baadhi ya ahlu tasawufi katika mazungumzo yao twambia, ma qataa alkhalqa anil haqqi, ma qataa alkhalqa anil haqqi wa akhrajahum an dairati alwilayati illa adamu taftishihim an hadhihi luqma. Maneno makubwa ya ulama kwambia, ma qataa alkhalqa anil haqi, hakuna kitu kilowakata viumbwa kutokana na Mwenyezi Mungu. Manake hakuna kitu kilowakata binadamu wakawa mbali na Mwenyezi Mungu, wala kilowatoa katika dairatul wilaya. Kuna daira yajulikana kutokana na dairatul wilaya, manake ukiingia hapo unakuwa katika wale ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ikakutoa kwenye kilo. Hakuna kitu kilowafanya hayo illa adamu taftishihim an hadhihi luqma, ila kule kukosa kufanya taftishi kwao, kuchunguza kwao lile tonge wanalolitia tumboni kwao latoka wapi. Kwa kulikosa lile ndio wamekaa mbali na Mwenyezi Mungu na wamekaa mbali na wilaya. Na lau kama wangalikuwa kabla ya kula wanachunguza kile chakula chao, hiki chakula kimetoka ni cha halali, chatoka wapi, kimekuja vipi, basi wakahakikisha cha kuwa hiki tunachokula ni cha halali, basi wallahi wangalikuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na wangalikuwa Mwenyezi Mungu angaliwapa wilaya na angaliwapa ladha ya ibada, utamu. Kuna kuabudu, kuna na utamu wa kuabudu. Utamu wa kuabudu wangaliupata ikiwa kiloingia katika tumboni ni halali. Na waliopita as-salafu salih walikuwa wakichunguza nkipi kinachokuliwa, hiki chakula chatoka wapi, hili latoka wapi, je, hii ni haramu au ni halali? Inshallah katika halaka itakayofuatia tutaeleza baadhi ya mifano ya watu wema waliopita, namna gani walikuwa na wara na kujichunga na kula haramu, na walikuwa wakajiweka karibu na kula halali. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.